Na mwanafamilia JMTV na JMTZ Media. E bwana, mimi naitwa John Peter Laurent K John Mchongo. Leo niko na mwananchi. Mwananchi bwana, nataka tupige naye story kadhaa hapa kuelekea game ambayo inaenda kufanyika kesho ya kimataifa, ambayo game itafanyika kesho uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutapiga story hapa uweze kusikia manjonjo ya mwananchi. Habari mama, kwanza shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Si jambo mama, tukufahamu kwa majina.
Naitwa Jacqueline Simon Masawe, yani na Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki maeneo gani haya?
Hii ni mawasiliano, soko la mawasiliano.
Okay, wanapaita simu 2000, si ndio?
Simu 2000, soko la mawasiliano.
Sasa hebu tuambie Yanga na nafasi gani kwako?
Yaani nafasi ya Yanga kwangu ni nafasi imeshika nafasi ya 4.
Kwenye
Wa kwanza Mungu, wa pili mama yangu, wa tatu watoto wangu, wa nne ni Yanga. Afu ndo mnafuata nyie.
sasa hata mume hapo hayupo.
Yaani yupo pamoja na nyie.
Kwa hiyo Yanga imemzidi mume pale. Bwana ma JMTZ unasikia mkaleketa wa Yanga kindakindaki. Sasa mama, kuelekea game ya kesho, hebu tuambie unatarajia nini na kikosi chako?
Kwa kikosi changu mimi nakiamini, nategemea matokeo mazuri. Ubingwa tunachukua.
Kikombe kinabaki, kikombe cha Afrika kinabaki hapa.
Kinabaki hapa hapa, ubingwa tunachukua sisi wana Yanga.
Mama, uwe na maneno ya akiba,
Yaani nakwambia naamini. Sisi tunajiamini.
lazima kombe libaki.
Kombe linabaki hapa hapa.
Hebu niambie nani unamtarajia kesho anaenda kufanya maajabu pale mbele?
Mayele.
Okay.
Yaani unajua Mayele nampenda.
Okay.
Yaani namwamini na asikie. Yaani hata wakimpiga tu wenyewe, yaani nasikia tumbo la uzazi linakata.
Tumbo la uzazi lina kukata Mayele akipigwa.
Akipigwa. Mpaka naitwa Mama Mayele. Huko kazini Mama Mayele, Mama Mayele. Mama Mayele, Mama Mayele. Nampenda sana. Na amefurahisha moyo wangu. Najiamini hata unavyoniona hivi.
Yeah.
Ni kwa ajili ya Mayele na Yanga da Afrika.
Sasa mama, hebu tuambie unahisi kama ni Mayele kesho ni ngapi atadondosha pale kati?
Tunazo mbili kwa Mayele.
2 kwa Mayele.
Aziz Ki moja na Mzize moja.
Kwa hawa wanaenda kulamba 4.
4.
Mama, usijiamini sana mama, wale sio.
Kesho tunawekeza, hatuwezi kuwa kama makolo.
Yeah.
Yaani si hatui kama makolo, kesho tunawekeza. Tukienda huko tunaenda kupaki basi. Sijui umeshani
Ko hii nusu finali inaishia hapa hapa.
inaishia kwetu.
Wao tunaenda kukamilisha ratiba.
Yaani kule tunaenda kutembea.
Yes, mtazamaji wa JMTV, kama unavyosikia wenyewe hao kindakindaki wa Yanga wanavovimba, wanavimba kwamba kesho huyu mgeni anaenda kulamba 4. Sasa ni 4 bila au 4 ngapi?
Hatutawaruhusu goli. Ni 4-0. Tutalinda kabisa 4-0.
Una salamu gani kwa watani sasa? Maana naona vikombe vyote viko kwenye njia yako, kuanzia NBC, shirikisho, hii Azam Federation.
Yaani si tunachoomba kwanza wana Yanga wajaze uwanja na makuhusu makolo. Yaani wao wakae pembeni, vikombe vyote ni vyetu.
Unahisi mkikusanya hivi vikombe lini mtawaachia na wao labda?
Hatutarajia, ni maana tunataka milele.
Milele vikombe vibaki Jangwani.
Jangwani, Jangwani inatisha wewe. Umeona kikosi chetu?
Yeah.
Haina mbambamba Jangwani, Jangwani inatisha baba. Yaani mpaka tunatembea kama tuna majipu yani.
Lakini watani waliwapiga. Waliwapiga kwenye dabi pale 2-2.
Tumewaachia hiyo, yani sisi tumewaachia tu wabaki na makombe ya kutufunga. Sisi tunapiga nje ndani.
Kwa hiyo unawashauri nini wao? Maana hawapo kwenye kikombe chochote kwa sasa.
Yaani wale, yaani labda msimu na tutawaachia, sisi hatuna mpango wa kuwaachia.
Unawashauri nini?
Yaani sisi ni tunataka tutambe milele.
Juzi kati Yanga walipewa ubalozi kama kuhamasisha kuhusu kutokomeza hili janga la kipindupindu. Je, wewe kama wewe maoni yako ni yapi hasa?
Mimi maoni yangu kwa nataka wachukue tena na kuhusu huu ukatili wa kijinsia kwa upande wa watoto, wanawake, wakisimama najua hivyo vitaisha. Yanga kwamba ni Yanga ni klabu kubwa na inaposimamia mambo kama hayo na ujumbe utafika kwa wote. Hii nani Ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa wanawake. Kwa tunaomba kwamba ni wakisimamia Tanzania itapona.
Ni kwa nini umeamua kusema ukatili wa watoto na ukatili wa kijinsia na watoto? Hili swala kwamba limekuwa ni
Limekuwa limezidi sana, maana unakuta wanawake wananyanyaswa, watoto wanateswa, wananyanyaswa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi waga inaniumiza. Kwa hiyo naona kama mimi ni mwana Yanga na klabu yangu ikisimamia vinaweza vikaisha.
Kwa mfano leo unakutana na yule waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, Dorothea Gwajima, nini ambacho unaweza kumshauri?
Kwamba yani kuhusu hii jinsia na watoto alisimamie, nani wapewe Yanga wanaweza kuliendeleza na likaisha hilo tatizo, maana klabu yangu ni kubwa na inajulikana sana. Kwa hiyo wanaweza wakapayusha kiasi kwamba hii ujinsia na watoto ikaisha kabisa.
Okay, mtazamaji wa JMTV, tulikuwa hapa maeneo ya simu 2000 mawasiliano, tulikuwa tunapiga story na wananchi. Kama unavyoona mama, hatukutarajia kama tungeweza kupata content ya namna hii. Mama kafunguka hapa, kaingizia kwenye masuala ya michezo, kaingizia na masuala ya kijamii kwamba bana anashauri wizara husika iangalie hili swala kwamba ikiwezekana klabu ya Yanga ihusike kutia mkono kwenye kuhamasisha jamii iweze kupinga vita na masuala ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto ambao yamekisiri kila siku. Unaona vyombo vya habari vinaripoti mkoa fulani, mkoa fulani limetokea hili na hili. Bwana, baki na mimi John Peter Laurent aka John Michongo, tulikuwa wote, mimi na kuacha bye bye, tukutane tena kwenye vipindi vingine. Bye bye.